Sasa soma sasa kitabu cha Qur'ani 18:50. Malaika kwa mujibu wa Allah, shetani ni malaika wa Allah.
18:50.
Kwa mujibu wa Qur'ani, shetani ni malaika wa Allah, na mashetani ndio walioteremusha nini? Uchawi. Na shetani ni nani? Ni malaika wa Allah. Nisomee hiyo simu.
Na tulipowaambia malaika msujudieni Adam, walimsujudia isipokuwa Ibilisi.
Tulipowaambia wanani?
Malaika msujudieni Adam.
Tulipowaambia nani?
Malaika.
Hapo ni nani anaambia malaika?
Mungu.
Mungu anaambia malaika wamsujudie nani?
Wamsujudie Adam.
Nani alikataa kumsujudia Adam?
Okay. Isipokuwa Ibilisi.
Amri ilikuwa kuhusu wanani?
Kuhusu malaika.
Amri ilikuwa kuhusu manani?
Malaika.
Na shetani anakataa kushujudia nani?
Adam. Ni Ibilisi anakataa kusujudia.
Sasa inakuwaje sasa shetani akatae kushujudia malaika ijapokuwa amri haikukuwa na muhusu? Hii maana kama amri ilikuwa nahusu malaika, yani huyo shetani ambaye aliyekataa alikuwa miongoni mwa malaika.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Naam, alhamdulillahi thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin. Naam, ndugu zangu katika imani, siku ya leo nadhani huyu bwana tumemsikiliza vizuri katika hiyo klipu yake, Suratul Kahfi, sura ya 18 aya ya 50. Allah subhanahu wa ta'ala anasema waidh qulna lilmalaikati اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمير ربه أفتتخذونه وذريته أولياء من دونه وهم لكم عدو بئس للظالمين بدلا. Allah subhanahu wa ta'ala anasema waidh qulna lilmalaikati isjudu liadama, na pindi aliposema Mola wako kuwaambia malaika msujudieni Adam, fasajadu illa iblisa, wote wakamsujudia isipokuwa Ibilisi. Kana min aljinni, na yeye alikuwa ni miongoni mwa majini. Fafasaka an amiri rabbihi, na akavunja amri ya Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala. Afatattakhidunahu wa dhurriyatahu, Allah subhanahu wa ta'ala anatuuliza mbona nyinyi mnamfanya yeye pamoja na kizazi chake auliyaa min duni, kuwa ni marafiki badala yangu mimi. Wahum lakum aduwwun, bali wao ni maadui kwenu. Bisa lidhalimina badala, kibaya kabisa bisa lidhalimina badala, kibaya kabisa kwa wale waliojidhulumu baada ya hayo. Ndugu zangu katika imani, inatakiwa tufahamu ama tutambue kwamba Allah tabaraka wa taala hapa anasema kwamba na tulipowaambia malaika msujudieni Adam, wote wakamsujudia isipokuwa Ibilisi, naye alikuwa ni miongoni mwa majini. Na huyo Ibilisi alivunja amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maelezo ya Allah, Allah anaendelea kusema mbona nyinyi mnamfanya Ibilisi kuwa yeye na kizazi chake kuwa ni marafiki badala yangu mimi? Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kusema hali ya kuwa wao ni maadui kwenu na kibaya kabisa kwa wanaojidhulumu baada ya hayo. Ndugu zangu katika imani, hapa Allah subhanahu wa ta'ala anasema na pindi tulipowaambia malaika, na hiyo ndiyo hoja ya huyu bwana. Allah amesema pindi tulipowaambia malaika. Malaika Allah tabaraka wa taala aliwaambia wamsujudie Adam na Ibilisi akiwemo pembeni. Ibilisi ambaye ni jini yeye, sio malaika. Allah tabaraka wa taala akawaambia wamsujudie Adam, wote malaika wakamsujudia isipokuwa Ibilisi akakataa, akapinga kwa vigezo, akasema mimi ya Rabbi umeniumba kutokana na moto, huyu umemuumba kutokana na udongo, mimi siwezi kumsujudia. Kwa hiyo yeye alikuwa ni jini, kana minal jinni. Jibu liko hapa, huyu sio malaika, ni jini. Naelewana vizuri hapo? Kana minal jinni, alikuwa ni miongoni mwa majini. Fafasaqa an amiri rabbihi, akavunja amri Allah. Allah akamwamrisha, lakini yeye akapinga. Sasa Allah tabaraka wa taala anatujia sisi Allah watu, sisi wanadamu, sisi watu. Allah anatuuliza vipi nyinyi wanadamu mnamfanyia Ibilisi yeye na kizazi chake kuwa ni vipenzi, kuwa ni marafiki badala yangu mimi? Mtu yote akifanya maasi, basi huyo ni kipenzi wa Ibilisi, mambo ya kiibilisi ibilisi.
Ndugu zangu katika imani, lakini malaika wa Allah tabaraka wa taala katika hilo hawahusiki, kwa sababu malaika wao katika maasi Allah tabaraka wa taala amewaepusha, na hata siku ya Kiyama mbele Allah tabaraka wa taala, Allah anaeleza ndani ya Qur'ani katika kitabu chake kitukufu ndani ya suratu Sabai aya ya 40, Allah anasema wa yawma yahshuruhum jami'an thumma yaqulu lilmalaika haulai iyyakum kanu ya'budun qalu subhanak anta waliyuna min dunihim bal kanu ya'buduna aljinna aktharuhum bihim mu'minun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa yawma yahshurukum jamia, na siku tutakapokusanya wote kwa pamoja. Thumma yaqulu lilmalaika, kisha Allah tabaraka wa taala anaeleza na tutasema kuwaambia malaika. Tutaambiwaje? Ahaulai iyyakum kanu yaabudun, nyinyi malaika, je, hawa walikuwa wakiwaabudu nyinyi? Aya 41 sasa, qalu subhanaka, malaika watasema umetakasika ya Rabbi, anta waliyuna min dunikum, wewe ndo kipenzi chetu na wala sio wao. Bal kanu yaabuduna aljinni, bali hawa walikuwa wakiwaabudu majini. Aktharuhum bihim mu'minun, na wengi wao walikuwa wakiwaamini majini, lakini sio sisi. Hiyo ni kauli Allah. Allah tabaraka wa taala anaeleza utukufu wa malaika, Allah jinsi alivyowatakasa malaika na maasi. Sasa wewe ukija kutuambia malaika kwamba yule Ibilisi ni malaika, unakuwa unatuchanganya, na dalili za kila aina zipo, ndugu yangu. Nadhani tunaelewana vizuri hapo. Inshallah ndugu zangu, kwa haya machache niishie hapo kwa kusema billahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.